Duniani, watu wote duniani, yaani ukichukua wote tuliomo humu ambao hawajaja na wale ambao wako kule na baba, tunakuwa bilioni 7.
Pichani katikati ni mwenye miwani mikubwa na pua kubwa ni Baba Levo, ama unaweza kumuita Puaz FC, ambaye amewahi kusema yeye angekuwa Zuchu angemzalia Diamond, na baadaye akasisitiza mimi niko tayari kumzalia Diamond Platnumz. Kwa maneno yake. Hakusema gizani, hakusema kamera zikiwa zimezimwa, hakusema maiki zikiwa zimeingia maji, wala hakusema watu wakiwa wamelala. Ni mchana kweupe alisema hivyo. Sasa huyu Puaz FC mpaka sasa kaishapigwa viwili tayari, kaishapigwa viwili na Said Said. Kwanza ndo mtu wa kwanza kuanzisha vita. Mpaka sasa amepigana vita viwili dhidi ya Said Said. Vita ya kwanza ni ile vita ambayo alianzisha baada ya Said kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alimkanyagia sana mtoto wa watu. Alitema mbovu sana kwa mtoto wa watu. Mtoto wa watu alifanya kazi yake vizuri, kila kitu kikaenda sawa, yeye akatema mbovu sana, akamkanyagia sana mtoto wa watu. Pamoja na hayo, wafuasi wake Said Said tulipigana hiyo vita na Said alipigana kisomi bila maneno mengi, hiyo vita tukashinda 1-0 mpaka dakika ya 90. Baba Levo hajaambulia kitu, ama Puaz FC hajaambulia chochote. Sasa basi haijaishia hapo. Baada ya show ya comedy special ya Said Said ya Hatuonani, ameibuka tena na vita nyingine. Puaz FC anamshambulia mtoto wa watu Said Said kwa kusema kwamba si show yake fanya nini sasa ataacha kuzurura ba. Hiyo vita Said Said anaishinda mchana kweupe. Kwa sababu cha kwanza Said Said baada ya yoyote shambulia, ameshambulia sana Puaz FC. Said Said akagundua kitu kimoja, na ni kwa sababu ana akili nyingi, akagundua kitu kimoja kinaitwa akili ndogo huwa ina discuss watu, lakini akili kubwa huwa ina discuss ideas. Kwa maana ya kwamba akili ndogo inakaa kuzungumza mambo ya watu, kuzungumza watu, lakini akili kubwa huwa inazungumza mawazo ama inajadili mawazo. Mpaka hapo Said Said anaongoza 2-0. Kashapigwa cha pili Baba Levo. Dakika ni ya 90 hizo. Tunaenda mwishoni, kashapigwa cha pili Baba Levo na Said Said. Sasa mpaka hapo huna haja ya kujiuliza kiwango cha elimu cha Said Said. Sio degree tena, ni PhD. Lakini hapo hapo ndo unapata picha kwamba Baba Levo ni milembe inayotembea. Mtu mzima anapiganaje na mtoto mdogo? Kwa sababu umri tu wa pua ya Baba Levo ndo umri wa Said Said wote. Anapiganaje na huyu mtoto? Anashindanaje na huyu mtoto? Ndio maana nimesema hizi vita zote mbili tumeshinda mpaka sasa. Said Said anaongoza full time 2-0. Puaz FC bila, hajaokota kitu. Kwa hiyo nafikiri kutoka hapo atajifunza, kwa sababu Said Said anadili na watu wazima kama Baba Levo kwa akili sana, na sio mtu ambaye anapigana vita. Yeye vita analetewa yeye mwenyewe na yeye anashinda. Guys, tumsupport huyu kijana mdogo kwenye stand up comedy. Anakuja vizuri, anapambana vizuri, ameanza vizuri, hata kama show yake hiyo haijafana au haijaenda vile ambavyo pengine alikuwa na matarajio makubwa, ama na watu wengine mlikuwa na matarajio hivyo, msiache kumsupport. Tusiache kumsupport Said Said. He is working hard. Okay guys, me I'm done. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.